Siku ya leo tuna washiriki zaidi ya 600 ambao wameshiriki katika tukio hili, ikichanganya watoto wa kilomita 2.5, kilomita 5, watu wazima kilomita 10 na kilomita 20. Kweli tunaendelea kuimarika na mkoa wa Arusha umekuwa maarufu sana kwenye hii michezo, especially klabu yetu ya The Arusha Runners Sports Club. Kwa hiyo tunaahidi makubwa na mbeleni tutakuwa na makubwa mengi. Pia nia yetu au aim yetu ni kukuza vipaji. Sasa hivi tuna programu ya kukuza watoto wa chini kabisa miaka kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10, miaka 10 mpaka 15, 20 kuendelea. Nia na malengo ni kuhakikisha kwamba tunatoa watoto bora ambao watakuwa vipaji kwa mbeleni, waweze kushiriki mbio mbalimbali za ndani na nje za kimataifa, ili tuweze pia kutengeneza ajira, kwa sababu kama mnavyofahamu sasa michezo ni ajira.
Nimeshatoa maelekezo kwa afisa michezo wa mkoa kwamba vikundi vyote vitambulike vyote na vifuatiliwe na vipewe support na serikali kupitia halmashauri za wilaya ili watu waone umuhimu wa michezo. Michezo ni ajira. Kama tunazungumzia Samatta leo, maisha yake ni mazuri kwa sababu anacheza mpira wa miguu. Lakini tunazungumzia kina Filbert Bayi ambao sasa hivi hapa wana vituo, lakini ilitokana na riadha. Kwa hiyo kwa Arusha niseme tu ndugu zangu wanahabari, nikishirikiana na nyinyi ambao ni wadau wakubwa sana wa michezo, tutaona namna gani tutajenga hamasa kwa vikundi mbalimbali vinavyohusika na michezo ikiwemo mpira wa miguu. Hatuna timu iliyoko kwenye ligi kuu. Sasa tunahangaika kuona namna gani AFC tunaweza tukaisaidia na timu zingine katika kuhakikisha kwamba Arusha inachangamka katika swala zima la michezo.
Watu wanapata mwamko kwa sababu sasa hivi watu wanafanya mazoezi, watu wamekuja kugundua kwamba mazoezi ni furaha, maana mazoezi ni burudani. Ndio maana hata ikitokea fun run ambayo haina medali wala haina zawadi, vile vile watu wanajitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo mazoezi ni burudani na michezo ni burudani vile vile.